Linked na jioni. Mambo mengi yako linked na jioni. Ndio maana historia ya dunia inapofika jioni kwamba dunia inajaribu kutransition ikaweza kumkaribisha Masihi, wakati huo ambapo dunia inafaa kutransition kwa nini? Shetani bidii zake amezidabu. Hebu sikiza sasa, ikawa jioni, ilikuwa jioni 19 verse 1. Kitabu cha Mwanzo, sikiza.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Ehe. Eh. Twende.
Lutu akaona akaondoka, akaenda kuwalaki.
Eh. Eh.
Akainama kifudifudi, akasema, "Bwana zangu, karibuni, nawasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
Ndio. Eh. Bwana zangu, karibuni. Nawasihi, shika hayo majina. Nawasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale.
mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu."
Sawa.
Wakasema, "Sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha."
Sivyo. Tutakaa ndani. Sikiza jibu ambalo Lutu aliwaambia. Twende.
Akawasihi sana,
Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake.
nao wakaja, wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala.
Ehe. Ndio. Pointi ya pili. Walipikiwa nini?
Mikate chachu.
Isiyo walikula. Walikula.
Naam.
Ushike hiyo point. Walikula.
Nne inasema kabla hawajala. Walikula. Wakala, si walikula.
Hata kabla hawajala
Hawajalala. Hiyo ni kuwa hawajalala.
Walikula.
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 Nao walikula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikula. Mbona nimeuliza hivyo? Ukipata muda, enda usome malaika wakipewa chakula tena. Wakati ambapo wanakuja kuambiwa habari za Samsoni, alikuja akawaambia wacha niwapikie, wakakataa kukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia kuna wakati malaika wanakula na kuna wakati wanakataa kufanya nini?
Kukula.
Lakini sababu ni kwamba mikate hiyo ilikuwa na chachu, kwa hivyo walikula. Kwa hivyo Mkristo yote anakula mandazi. Mandazi iko na malaika akikuja atakula.
Church.
Hapana.
Kwa hivyo hata wakati unaombea hiyo chakula, Mungu Baba tunaomba ubariki hiki chakula, Mungu atasikiza.
Hapana.
Hakuna.
Naona watu wakicheka. Hatujakuja kwa nyama, nyama hiyo hata ni kategoria nyingine kabisa. Kwa hivyo chakula ambacho mtu anapika uji, kwetu nyumbani huwa naona wana grind uji inawekwa. Inakuwa uji yenye unatoa kifuniko karibu imwagike nje. Si mnajua? Wazee wanasema hiyo ndio napenda. Malaika Mungu anaona unatoa hiyo, yeye anaondoka, malaika wake wanatoka hapo. Tuendelee msomaji, sawa. Wakala hata kabla hawajalala ikawa nini msomaji?
Hata kabla hawajalala, watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote.
Eh. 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 Twende. Eh.
Wakamwita Lutu, wakamwambia, "Wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu?
Ndio. Nini? Wako wapi watu wale waliokuja usiku huu kwako?
Uwatoe kwetu tupate kuwajua."
Tupate kuwajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikilia hapo nisomee Mwanzo 4:1. Wako wapi? Waje kwetu tupate kuwajua. Wako wapi? Waje kwetu tupate kuwajua. 4:1 inasema Adamu.
4:1 inasema, Adamu akajua mkewe,
Adamu akajua mkewe naye akapata mimba.
naye akapata mimba.
Sasa rudi katika Mwanzo. Kwa hivyo jina kujua ni kuwa na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Wako wapi tupate kuwajua? Adamu akamjua mke. Kwa hivyo ni kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Kwa hivyo wanasema wako wapi hao wanaume waliokuja kwako tupate kuwajua? Wazee kwa vijana. Shika sasa, shuka chini. Sasa hebu niulize swali kabla hujashuka chini. Lutu aliwaambia polisi watawashika mkiwafanyia hivyo?
Hapana.
Aliwaambia hivyo? Aliwaambia nitaenda kuambia mfalme kitu mnataka kufanyia wageni wangu?
Hapana.
Mbona?
Ilikuwa ni katiba.
Ilikuwa ni katiba ambayo imekubaliwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni haki yao. Na wakati dunia inapofika kwamba wameanza kuitisha haki yao na ni haki ya unajisi, haki ya ulaghai, haki mbovu, basi Mungu, hiyo inakuwa ni dhihirisho kwamba Mungu anataka kuiachilia na alete mapigo. Tuko pamoja?
Mm.
Kwa hivyo wapenzi, wakati ambapo serikali ya Kenya, Serikali ya Marekani imepitisha kama katiba ama imepitisha kama sheria, ni dhihirisho ya kwamba mapigo saba hayako mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata ninachojaribu kukileta?
Mm.
Kwamba wakati ambapo inakuwa ni kama ni haki ya kufanya uovu, sana sana inapofika kwa mambo na kuoa. Kwa sababu gani wapenzi? Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kama ilivyokuwa siku za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika siku ya kuja kwa mwana wa. Siku za Nuhu kulikuwaje? Watu waliamini sayansi. Watu waliamini sayansi. Ndio maana samahani sana, sijui hapa kama kuna alidungwa chanjo ama kuna kudungwa, lakini sayansi iliyokuwa ikihubiriwa wakati wa Nuhu ilimtoa Mungu kwa hiyo equation. Na kwa wengi ambao hata hizi chanjo zilikuwa zikipeanwa ni kwa neema ya Mungu kwamba Mungu anatupenda sana, lakini hizo chanjo hazikuwa na thibitisho ya kiungu ndani yake, na sayansi ya kweli ilikuwa ikipingana nazo. Kwa hivyo wakati wa leo sayansi imeinuliwa sana. Wakati wa leo ndoa imeharibiwa. Na by the way, acha nikaweze kuna institution mbili pekee ambazo ni takatifu na Mungu aliziweka. Ni gani na gani?
Ndoa na Sabato.
Kuna ndoa na nini? Na Sabato.
Sabato.
By the way, hebu tuanze kunini? Ziliachana na siku 6 ama siku 5?
Ni hiyo hiyo siku.
Eh?
Ni hiyo hiyo siku.
Mm?
Ndoa na Sabato ni hiyo siku hiyo hiyo.
Mm? Hiyo siku.
Haikuachana.
Okay, sawa. Sitaki hata mimi kucomment hapo. Lakini hazikuachana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo alipofika hapa duniani.
Wacha nijibu hapo kidogo.
Aha.
Mwanadamu aliumbwa siku ya sita.
Mm.
Kwa saa hii ni Friday.
Mm.
Na wakati alishaumbwa hiyo hiyo siku Mungu akamuumba Hawa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Wakati inaelekea jioni.
Mm.
Na wakati Hawa alimalizika na uumbaji ukamalizika, immediately wakaingia Sabato.
Hiyo ni kweli. Kwa hivyo wapenzi, ndoa inafanyika ndio wanapoingia Sabato waingie na mibaraka ya Sabato. Kwa hivyo ni mibaraka miwili ambayo haiwezi kuachiliwa. Na kwa hivyo wakati ambapo ibada moja inaadhiriwa, kuwa na uhakika hata ibada nyingine inakuwa the next target. Kwa hivyo wapenzi, mimi naweza nikasema kwamba kwa miaka chache sana kuliko wakati mwingine tena wa historia ya dunia, Sabato Sunday law inawekwa. Labda sijaeleweka. Nasema kwamba kama ndoa imeharibiwa, na kwa hakika saizi imeharibiwa, Sunday law, wacha tumekuwa tukihubiri Sunday law itawekwa miaka mingi, lakini saizi ni wakati wa kuambia watu ngojeni, tuko na uhakika sasa. Tuko na uhakika? Tuko na uhakika sasa. Kwa sababu Yesu Kristo miujiza ya kwanza kabisa kutenda kabla afanye kazi yoyote, baada ya kubatizwa kwenda jangwa na kurudi, muujiza wa kwanza kufika tu alikuwa kubariki ndoa. Mnanielewa?
Mm.
Ya kwanza kabisa ni kubariki ndoa. Kutoka hapo akaenda Sabato Nazareti. Kwa hivyo Yesu Kristo amebariki ndoa, alafu Sabato kufika akaenda wapi?
Nazareti.
Nazareti, baada ya kubatizwa. Sasa leo tumeona ndoa imeharibiwa, tunatarajia waende wapi tena?
Kwa Sabato.
Unajua wapenzi, Biblia haijichanganyi. Wakati Adamu alipoumbwa, jaribio aliloletewa ni la chakula, ama aliletewa gani lingine?
Chakula.
Alikula ama hakukula? Alikula akaanguka.
Alikula
Danieli wakati wanapopelekwa pale, jaribio la kwanza linakuwa nini?
chakula.
Yesu Kristo anapokuja duniani, jaribio la kwanza ni nini?
Chakula.
Mbona basi na sisi tusiamini kwamba chakula kitakuwa jaribio? Na vile ambavyo ndoa iliharibiwa wakaingia kwa Sabato, pia saisi kile kitu ambacho watakachofanya, wameharibu ndoa tayari, saizi wanaenda wapi?
Kwa Sabato.
Kwa hivyo wapenzi, tena hatujaribu kutafuta tafuta ni ukweli ama si kweli. Ni jambo ambalo tayari hatua ya kwanza imefanyika na tunaongoja ni ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni kwamba kwanza tusikubali ndoa zetu ziharibiwe.
Amen.
Pointi ya pili, Sabato tuichunge sana na tuhubiri ukweli. Lakini sasa kwa sababu nimeweka huo msingi, nataka nimalizie na kufika verse 6 ya hiyo kitabu, alafu ndio nikaribishe maswali na najua muda unaenda. Hebu msomaji fika katika Wafalme wa Kwanza. Tulikuwa mstari wa pili. Tulikuwa mstari wa pili. Tulikuwa mstari wa pili. Rudia pale. 17 mstari wa pili. Niweke misingi miwili mbio mbio alafu tu
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi
nini? Aje. Uende. Uende upande wa mashariki, Ujifiche karibu na kijito cha Kerithi
kinachokabili Yordani.
kinachokabili Yordani.
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito,
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito,
nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
nami nimeamuru kunguru wakulishe huko.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Yordani.
Aha. Aha.
Kunguru wakamletea mkate.
Sikiza hapo pointi ya pili. Kunguru, tunajua kunguru.
Yeah.
Kunguru kama sijakosea ni huyu mnyama mweusi na white.
Yeah.
Ni huyo.
Mm.
Kunguru huwa anaenda mashambani, anakula mahindi na anakula maharagwe.
Nyama.
Si ndio?
Nyama.
Eh?
Nyama.
Anakula mtama.
Nyama.
Fresh.
Eh?
Nakula nyama.
Anakula nyama, asante. Ah, nilikuwa unajua mara nyingine unaenda na Bible study unauliza watu wanasema ndio. Ni hivyo ndio. Kwa hivyo kunguru anakula nyama. Kwa hivyo kama kunguru ilikuwa imletea chakula, lazima ingemletea chakula hiyo inakula. Soma.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi
Okay, kwa hivyo ni ukweli kunguru akamletea mkate na nyama.
asubuhi na mkate na nyama jioni.
Ehe. Asante. Achia pale. Ama maliza. Ehe.
Akanywa maji ya kile kijito.
Akanywa maji ya kile kijito.
Ikawa
Hata tulia hapo kidogo. Wapenzi, kumbe katika safari ya Elijah, Elijah anapoandaliwa, shika vizuri. Eliya anapoandaliwa amekuwa mtumishi wa Mungu kweli, lakini hakuwa amefanya health reform kikamilifu. Alikuwa amefanya pati ya kwanza ya kukula. Alikuwa anakula asubuhi na hakuwa anakula mara tatu.
Jioni.
Tuko pamoja? Na hiyo jioni, hata mwenye anataka kuuliza ni jioni ya saa ngapi, hata tuulizane. Kunguru unaweza ukapatana naye saa 1 anapepea.
Hapana.
Unaweza ukampata saa 1 kabla giza liishe, lazima akuwa amepelekea Eliya chakula alafu
Pana.
Alale.
akarudi. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba saa 11, saa 12 ashapeleka chakula na akaenda. Kwa hivyo Mkristo ambaye anakula saa 3, saa 3 ya usiku,
Yosi kuna hatari.
saa 3, saa 4 ndio sufuria chakula unaletewa hapo, mlima iko hivi. Wewe unaona kwamba Eliya akikuja akianza kutafuta utakuwa mmoja wao, labda utubu. Bwana Yesu asifiwe. Hata isitoshe, baada ya Eliya kuhusika na kwenda Mount Carmel, alikuwa kwamba katika wakati huo ambao ni kama little time of trouble, alikuwa ashabadilishwa na akafunzwa adabu na akakamilishwa mpaka sasa. Hata 19 verse 6 inasema nini, msomaji? 19 verse, anzia verse 5. Ndio turudi pale kwa yule, nataka tuangalie yule mwanamke alafu malize.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi.
Ehe. Sasa ni mara ya pili, 19 verse 5.
19 verse 5 basi enda hapo.
19 verse 5. Ehe, twende. Akakaa karibu na,
Kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Hapana, unasoma 17.
Naye akajionyesha.
nilikuwa
Soma
Samahani.
nataka 19
19.
19 verse 19 verse 5 inasema, naye akajinyosha
5. Ehe. Naye akajinyoosha
akalala chini ya mretemu,
akalala chini ya mretemu, na tazama, nani akamgusa?
na tazama, malaika akamgusa, malaika
Nani? Malaika akamgusa akamwambia, inuka ule.
akamwambia, inuka ule.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale aliamshwa na kunguru, hapa anaamshwa na malaika.
Malaika.
Ah, msaidie na stand, naona amesumbuka sana. Okay, kwa hivyo tumeona katika nafasi ya kwanza ni kwanza analetewa na kunguru, raundi ya pili analetewa na nini? Na malaika.
Malaika.
Wapenzi, ni wangapi tunataka kuletewa chakula na kunguru? Sijui hata hiyo chakula kama ilikuwa safi. Lakini mara ya pili analetewa na nani?
Malaika.
Kwa habari zako, tukienda pale ambapo kunguru alimletea, baada ya kukula mto ukakauka, Mungu alimwambia enda kwa mke ambaye anaishi Zarephath akakupe chakula. Ina maana kwamba chakula alikuwa akikula si chakula chenye nguvu, ni chakula hafifu. Lakini saa hizi tunataka kuona alipokula alikula nini na alikaa muda kiasi gani ndio hizi njaa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa anakula asubuhi na jioni, asubuhi na jioni.
Amen.
Wapenzi, kwa siku zinazokuja, siku za shinda, unafikiri utakuwa unakula asubuhi na jioni hata?
Hapana.
Wapenzi, mimi sijakuja kuwashtua, lakini saa hizi kula asubuhi na
Jioni.
kama kipo. Lakini wakati wa shinda unaokuja, Felix, Utakuwa unakula chakula moja Monday. Malaika tena kukuja kukupelekea chakula ni saa 5 jioni baada ya Sabato. Umekula Monday, umeshinda, na si ati umeshinda umetulia. Unasikia sijui wamepitia hapa wanakutafuta. Kwa hivyo unafikiri ukikula nyama utaweza? Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unapewa, unajua ukiwa na store pale, utakuwa unasema na kwani nyumba ni githeri tu huwa mnapika? Unaona? Anakuambia tutapika mchele jioni. Unanielewa? Kwa sababu uko na store. Sasa store itakuwa mbinguni. Hauna hata ya kulalamika. Mungu anaona hapo huyu mtu wangu atakufa. Ndio maana unasikia the 144,000 watakuwa wamepitia experience ambayo hakuna dunia nyingine ishaipitia. Hakuna mwanadamu ashaipitia isipokuwa Yesu Kristo pekee. Hakuna mwanadamu ashaipitia. Ndio maana 144,000, soma pale writing. Wakati tutakapokombolewa sisi sote tutaenda tumlaki Yesu, tupewe virauni. Yesu atatembea akiwaonyesha kuna mahali itafika, waambie wengine simameni hapa. Hapo hamwezi mkapita, Yesu Kristo pekee. Na 144,000 pekee kwa the Holy Temple. Kwa sababu ni watu wako na experience ambayo dunia yote tangu dunia kuumbwa na mpaka mwisho wa dunia hapajawahi pitia shida kama ambao walipitia. Hawajaipitia experience nyingine kama hiyo. Ndio maana nasema wataimba wimbo wa Musa na mwana, na hata viumbe wote hata wale wako mbinguni watanyamaza. Hata Gabriel hawezi akaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria watu watakuwa wamekuliwa na njaa siku moja, alilala njaa siku moja ndio afanyiwe mambo hayo yote? Ni watu ambao watakuwa wameuawa wakakataa kukufa. Ni watu ambao wamekuliwa na njaa mpaka labda sijui watakuwa wamebaki namna gani, lakini watu wamepitia shinda zote. Kwa hivyo Elijah kama mmoja wa kudhibitisha 144,000 watapitia vipi, lazima angepitishwa experience ambao the 144,000 lazima watapitishwa. Hebu sikiza, sawa? Akaamshwa akaambiwa kula. Ehe, twende. Ulikuwa mstari wa 6.
Akatazama, kumbe pana mkate, pana mkate, pana mkate, pana mkate, pana mkate,
Akatazama nyama, ati nyama, supu, mayai, maziwa, kachumbari, Royco ama soda.
Pana mkate.
Okay, sawa. Tazama pana.
pana mkate
Hebu tusikie mkate ilikuwa imepikiwa wapi? Kama ilifurahiwa. Si tunajua vitu za kufurahi. Usiconfuse labda ni mandazi. Hebu tusikie mkate ilikuwa imepikwa aje. Ehe.
umeokwa juu ya makaa
Okay. Kwa hivyo hiyo mkate imewekwa juu ya makaa, unafikiri ilikuwa imewekwa kwa nini kare? Kwa mafuta ikawekwa ikatolewa. Imeokwa juu ya mkate na kuna gundulia la
la maji kichwani pake.
maliza. Kwa hivyo kulikuwa na mkate na gundulia la Elijah.
Maji.
Yeye unajua alikuwa amezoea nini, sasa amepewa chakula akakula. Akasema ameshiba, akaambiwa kula tena. Twende.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Akala, akanywa, anajinyosha tena.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili,
Malaika anamwendea anamwambia kuwa serious. Kuwa nani?
akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Akamgusa. Akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa sana kwako.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu.
Akainuka, akala, akanywa. Akaenda siku ngapi?
40.
Sasa mbona nikikwambia wiki moja unaweza ukakaa bila kukula, unaona kama ni kitu uwezekani? Wapenzi, Mungu anataka kutuandaa katika kazi ambayo tutaifanya ambayo hakuna binadamu mwingine ashawahi pewa. Kwa hivyo lazima kwanza tuanzie katika kubadilisha masaa ya kukula, tuanze kubadilisha vitu ambavyo tunakula, ili kwamba hata wakati ambapo Mungu anataka kututumia tukue kwamba basi tuko tayari kufanya kazi jinsi ambavyo ametuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka principles za muhimu kwamba mtu yeyote ambaye hatunzi afya mbinguni iambie mbaye. Kwa nini? Nasema anayevunja sheria moja ya afya na anayevunja amri za Mungu zote ni sawa, maanake zimetoka kwa Mungu mmoja.
Mmoja.
Nisome hiyo kitabu ninapomalizia. Ni katika kitabu cha Counsels on Diet and Foods, page 17 paragraph number 3. Inasema mwenye anavunja sheria za afya moja na yule mwenye amevunja amri za Mungu moja, wote ni kitu sawa. Sasa mwenye si kuna mtu wa Sunday anavunja sabato pekee, atakuwa mbinguni kama anajua anavunja?
Hapana.
Mungu atampeleka. Naye msabato mwenye huu unakula chenye unataka, mbinguni utaingia? Si mbinguni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapenzi, nadhani hii ni misingi ambayo Eliya alikuwa mmoja wa watu ambao waliweka wazi ili kwamba watu Mungu waweze kuwa wameandaliwa. Nataka niingie jambo la mwisho mwisho ninaposomewa hiyo. Umefika mtumishi?
CD ngapi?
CD 17 paragraph number 3. Counsels on Diet and Foods page 17 paragraph number 3.
Nataka tuangalie jambo lingine, labda nataka mambo mawili pekee. Jambo la kwanza Sidonian experience, na jambo la pili tuangalie the prophet of Baal. Labda hata hatuguzi mengi sana, sijui walirukaruka masaa wanafanya ibada, lakini nataka niguze mambo mawili pekee tusikie, alafu nimalize. Soma.
Inasema nianzie wapi? The creator of man has arranged the living machinery of all our bodies. Every function is wonderfully and wisely made, and God pledged himself to keep.
Hiyo 17 paragraph number 3.
Paragraph 3. Inasema sin of taking a course which needlessly expends vitality or beclouds the brain.
Dakika tu moja. 17 paragraph number 3. Aya. Ni paragraph number 5 ndio itaweka vizuri. Paragraph number 4, sawa.
Sawa.
Paragraph number 4, sikiza.
Inasema hivi paragraph number 4.
It is truly.
It is as truly a sin to violate the laws of our being
Kwa hakika ni dhambi kuvunja sheria za afya yetu
as it is to break the Ten Commandments.
kama ilivyo kuvunja amri za Mungu 10.
Inaendelea kusema to do either
Kuvunja yoyote, aidha sheria za Mungu 10 ama kuvunja sheria za afya,
is to break God's law.
ni kuvunja sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo inawezekana wewe ni mwana matengenezo, lakini kanyama hata kakuku tu, ai, si ni umelea. Lakini Biblia inasema huyo kuku anateseka kwa sababu yako. Ama kuku alikula mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mbwa. Kwa hivyo anateseka kwa sababu ya na anangoja Yesu aku, ama mjui ng'ombe wanangoja Yesu akuje.
Ya wanadamu.
Unangoja.
Sitaki nikuonyesha kwamba mtu mwenye anaacha ng'ombe bila kukula chakula, hiyo utapata mbinguni. Yaani ng'ombe anashinda njaa na uko hapo, hiyo utapata mbinguni. Utaripotiwa mbinguni. Mwingine anapiga ng'ombe wako kwa sababu amekata, hiyo utapatana nayo mbinguni. Na Mungu anasema you are dictator. Vijana unapata Mungu umeshika jiwe, hiyo utapata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnaona kama nawashtua, ni ukweli. Kwa sababu huyu kiumbe anajafanya makosa. Kama basi kuku anangoja Yesu akuje na unangoja Yesu akuje, mbona unamuua? Bwana Yesu asifiwe. Na yenyewe kama chakula chako chenye unapenda sana ni mayai ugali, na mbinguni hakutakuwa na mayai. Ukienda si utasema Mungu sasa ni nini unapika hapa ama ni nini tunakula huku? Kwa hivyo badala uende kulalamika mbinguni, wewe kaa tu huko. Wewe tosheka na ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. It is as serious as that. Mtumishi, tuendelee hapo sasa ndio niweze kunini. Hiyo ukitaka kudhibitisha ni Warumi 8. Warumi 8 kuanzia 20 anasema kwamba hata wanyama waliwekwa chini ya sheria pasipo kutaka, na hata wao wanamngojea Yesu Kristo atolewe mawinguni.
20.
Sasa mbona unaua mnyama ambaye anangoja? Ama mnafikiria ingekuwa wanyama huwa wanaongea ama mnyama anaweza akajiua, utapata siku moja una ng'ombe wote. Kwa nini umemtesa wiki moja? Kwa hivyo anasema hata ninunue kamba nikufe. Lakini kwa sababu wana hiyo akili watakaa tu hapo. Lakini wakiongea leo waambiwe ungetaka kuwa ng'ombe wa Felix tena. Hey, unafikiria atakubali? Aulizwe hata ukiwa hapo. Anyway, msomaji tuendelee. 19 tulikuwa 6 nadhani. Alafu sitaweza, siwezi nikamaliza kunini. Soma tu hiyo alafu ni akainuka akala.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku.
Oh, enda 17, 17:6 sasa ndipo tulikuwa.
17.
Akaambiwa aende kwa mwanamke wa Zarephath. Nataka tu niachie pale, wacha tu niachie pale ili kama kuna maswali tujibu. Wapenzi, nataka ni summarize hivi. Nilitamani sana lakini sasa wacha niseme mkienda msome. Tukipata wakati mwingine tutasoma. Wakati ambapo Elijah alienda kwa mfalme, mfalme akamwambia wewe ni mtaabishaji wa wana Israeli. Elijah alimwambia si mimi ni wewe. Unanielewa? Baada ya kumwambia alimwambia ni wewe na manabii ambao wanakula kwa Yezebeli mezani pake. Ukipata nafasi ama ukipata nafasi, enda ufanye uchunguzi Jezebel, kitu chochote anahusiana nacho, na Zaidi angalia Jezebel table. Utakuja kupata katika Jezebel table sio kukula tu chakula pekee, bali Jezebel ndiye alikuwa anasema mafundisho ambayo manabii hao wanaenda kuhubiri. Kwa hivyo kwa kuonekana ni manabii, lakini chakula wametoa wapi? Kwa Jezebel. Mapasta wote wa theology, nasema hivi bila kukua na wao kuomba msamaha, wanapakuliwa kwa chakula cha Jezebel. Waadventista wengine wanaenda kusomea Catholic University, wanaenda kufanya theology huko na anakuja kuwa pa.
Sasa.
Mnatarajia waambie nini?
Wengine ni wengine ama wale wana.
Acha nimesema wengine wanaenda Catholic University, lakini hata wenye hawaendi Catholic University, wenye wanaenda Bungoma na Barato, wanafunzwa wote wenye wamefanya theology wanafunzwa na mapadri na majesusi.
Wanasoma course inaitwa theology.
Kama unataka kudhibitisha, tafuta. Mimi kuna marafiki niko nao waliingia theology mwaka wa kwanza, wa pili wakaacha, si mmoja si wawili. Kwa nini? Unaenda unapata wanafunzwa Christian Leadership. Ellen White ameandika kitabu kinaitwa Christian Leadership. Kitabu kama hicho hakitaisomewa. Wanafunzwa kitabu cha kimeandikwa na Pastor Vincent This wa Baptist Church. Na hiyo ndiye atakuja kukua pastor wako hapo. Kwa hivyo wanapakuliwa chakula kutoka kwa meza ya Yezebeli, wanapakuliwa na ndio wanakuja kuleta. Nilitaka sana tuangalie hayo. Lakini kwa sasa na hata lesson zimeandikwa na watu ambao, na ndio maana wakati wote ambao uko katika huo mfumo, isipokuwa ni Mungu amekutuma uende kuhubiri, wewe jua tayari malaika aliacha pale mlangoni ukaingia peke yako. Kwa hivyo mambo yote ambayo yanayofanyika pale, uchafu wote, wewe kuwa tayari kwamba hata usimwamlilie Mungu kwa sababu umejipeleka, labda tu ambie Mungu, Mungu nisamehe. Kitu cha kwanza ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Wacha hilo, nilitaka sasa tuangalie huyu mwanamke ambaye wa Sarefa, tuangalie mambo na wageni na nini, lakini la muhimu chenye nilikuwa nataka tuangalie ni kwamba Yesu Kristo anasema katika Luka 4 mstari wa 23 kwamba katika siku za Eliya, kwani kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa hana mume? Lakini mbona Mungu hakumwambia enda kwa yeyote, alimwambia enda kwa mwanamke
Wa Salefa.
wa Sarepta ama Zarephath. Ndio know kwamba labda niseme hivi tu kwa ninapomaliza, the woman at Zarephath. Zarephath ilikuwa in Sidon. Ilikuwa ndani ya Sidoni. Na Sidoni mwenye alikuwa anatawala, kama mlishika nikwambia shika hiyo, alikuwa anaitwa Ethbaal. Ethbaal ndiye alikuwa baba wa Jezebel. Wapenzi, wakati Yesu Kristo anasema nitawaandalia meza katikati ya maadui wako, habahatishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa alikuwa anaenda kwa kila mfalme anamwambia umemwona Eliya, anakuwa hajapatikana. Kama hujamuona unakunywa kiapo.
Kiapo.
Lakini Eliya aliwekwa kwa maadui wake, mahali ambapo mfalme hata angetumana jioni tu aseme aletwe, hapo ndipo aliwekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana matengenezo karibu nyakati zote, wanapopigwa na kukataliwa na watu wa Mungu, Mungu huwa anatafuta mtu ambaye hata si Mkristo kwa imani ama ana imani kubwa, lakini mtu huyo anaamini kuna Mungu mmoja, ajui mengi, na kwa hiyo nuru kidogo ambako nao anaishi nayo anawatengenezea makao hapo, na mpaka kazi yao iishe watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hiyo inanipea tumaini sana kwamba utapata kwamba kwa mfano mtumishi pale crusade tulikuwa tukifanya, pastor wa SDA alituthreaten kwamba magari ingekuja tushikwe kwa polisi nini, lakini mahali tulikuwa tunaweka vyombo tulikuwa tunaweka kwa Mkatoliki kwa siku kama 13 ya mwisho ndio alichochewa akakataa tuweke, lakini tukashukuru kwa sababu ameacha wakati ambapo na tukafurahia kwamba amekataa kwa sababu amesikia ujumbe.
Amen. Kumbe.
Lakini wapenzi, najaribu kusema kwamba ndipo anapouliza hapo inasema kwamba katika wakati wa Wayahudi, na hapa ndio sasa naomba tusiangalie nomino pekee, lakini tujiangalie. Wapenzi, kuna uwezekano kwamba Mungu kuna ujumbe ako nao na kuna mibaraka anapeana, lakini angalie kwa wana matengenezo wote akose. Apate huko nje, apate mtu huko nje. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunafikiria kama lesoni asubuhi ilivyotufunza, sisi ni matajiri na hatuhitaji kitu. Wapenzi, ombi langu ni kwamba tukue watu ambao ni wa kutamani mambo yaliyo mema, kukaribisha wageni, kuomba yaliyo mema na kujaribu kung'ang'ana kwamba ili siku zozote wakati ambapo Mungu analeta mibaraka, nikuwa atasema enda kwa nyumba ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najihisi kwamba kuna mengi ambayo yamebaki, Na kitu cha mwisho ambacho nataka kunini hii sasa, mnaweza mkaishika muende mfanye stand pia. Manabii wa Baali walianza ibada saa ngapi? Walianza wakiwa wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Kwanza.
Wa kwanza.
Nani alimaliza?
Eliya.
Kumaanisha nini? Kati ya Sunday na Saturday ni gani inaanza?
Sunday.
Kwa wiki. Wiki inaanzia na
Sunday.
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 inaisha
Saturday.
Saturday.
Kwa hivyo watu wa Mungu mara mingi katika ibada zao wanafanya huko
Kisha.
Mmeshashika point ya kwanza? Wenye walianza ibada ni watu wa saa, alafu wenye walimaliza ni Elijah.
Wa Sunday.
Point nyingine ambayo nataka muende tu muangalie kwa undani, utakuja kupata. Ukisoma utaona walirukaruka, waliita Mungu wao. Alafu waliomba kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kutoka asubuhi.
Walianzia asubuhi mpaka saa 6 kuomba. Mnanielewa? Walianza asubuhi mpaka saa Kutoka saa 6 mpaka saa 9 ni kutabiri.
Saa 6.
Na saa 9 ndio Eliya anaingia, anatengeneza madhabahu, maji na moto, anaomba.
Ndio vituko.
Hebu niwaambie ni nini kinafanyika. Makanisa yote ambayo si ya kweli, hata Waadventista ambao si wa kweli, kanisa lolote ambalo si la ibada zinaanza asubuhi.
Kweli.
Jua likifika hapa, ibada zinaisha. Kama kutakuwa na mengine ni matangazo, na watu wanaenda wapi? Lakini Waadventista wa Sabato inapo asubuhi wako, si Elijah alikuwa kutoka hiyo asubuhi, saa 6 wako, saa 9 katika ibada ya jioni inayoendelea wapo sasa, wamalizie ibada na wamalizie na mibaraka. Mnanielewa? Kwa hivyo Sabato yoyote ambao watu wanaenda mpaka saa 7 alafu watu hawarudi kanisani, kuna uwezekano hata kama wameenda Saturday, hiyo ni ibada
Jezebel.
ya nyimbo zozote ambazo zinaimbwa kanisani ambapo nimewapa mamlaka mimi, ni ibada ambazo wale watu walikuwa wakiziimba, nyimbo ambazo ni nyimbo za Mungu, tulisema haziwezi zikahusiana kabisa na ibada ya Mungu.
Yezebeli. Za
Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo za dunia haziwezi zikahusiana na ibada ya hiyo mirukoruko, hiyo kusisimua mwili ni ibada ambazo zilikuwa za Baali. Ningependa sana tuangalie tuone jinsi ambavyo Baali ameletwa kanisani siku ya leo. Lakini kwa sasa tu kwa hilo, yaani usome kwamba inaanzia hapa mpaka hapa wanaanza, hiyo ingine ni matangazo na maongeo, lakini watu wameenda nyumbani. Pointi ya mwisho ambayo nataka tuelewe, na hii ni ya mwisho sasa, ukiangalia kwa unabii,
Una.
ukiangalia kwa katika kitabu cha Mathayo 13 inasema mbegu zingine zikaanguka juu ya mawe, zingine juu ya barabara zikaliwa na ndege, zingine kwenye miiba na zingine kwa ardhi yenye rutuba. Inapofika kuhusu mbegu zilizoanguka kwa mawe, inasema hivi: zikamea, zikaota, jua lilipochomoza zikanyauka, kwa maana mizizi yake haikuwa chini ya mwamba. Hebu nieleze, Wasabato wengi kina nani? Kina nani? Ambao katika maisha yetu hatujajifunza kukubali ukweli jinsi ulivyo na kuishi jinsi ulivyo. Wakati ambapo jua linachomoza na kufika hapa juu, tutanyauka. Unajua kuna maana gani? Prophetically iko hivi. Wasabato wengi wenye tumekuwa kanisani, wakati ambapo jua linafika hapa utosini, wakati ambapo the sun is hotly burning, wakati ambapo kuna sun the law iko hotly burning, watakuwa scorched na watapatikana tena. Mmeshika hiyo point ama mjashika? Mmepata? Mmenipata? Soma wakati mwingi Danieli, wakati ambapo jiwe linakuja linapiga ile sanamu, inasema ikavunja vunja vipande vipande na ikapeperushwa kama makapi wakati wa hari, wakati wa jua kali.
Haya.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati ambapo Sunday law inapokuja, misingi yote tunawaona hadharani. Hata vile ambavyo inakaribia, tunaanza kuwaona hadharani wakianza kutoka katika misingi. Inamaanisha pia hata Waadventista wa Sabato ambao kwa kuonekana, bali kwa kuonekana, si walitisha ng'ombe mbili, si walitoa, wakaambiwa watoe moja, si walitoa, wakaichinja, si waliomba. Lakini wakati ambapo sasa jua linafika, inakuwa kwamba ibada zao zinaonekana kama ni za kweli ama ni za. Na by the way, si baada ya Sunday law ndio baadaye kunakuja kuwa na plagues, manabii wa uongo wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo tukiangalia kwa undani wa Biblia tutayaona mpaka wakati ambapo tunaishi Na tutathibitika kwamba mambo haya hayako mbali.
Amina.
Kwa hivyo wapenzi, jambo langu la muhimu sana ni kwamba maovu yale yote ambayo tumeyataja tayari tunayaona, na lililobakia ni kwamba Eliya hajasimama kikamilifu na sauti yake haijasikika. Je, utakuwa mmoja wa Eliya ama utarudi nyuma kuungana na kikundi cha Baali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda hilo tu kwa sasa. Kuna mengi ambayo tutazidi kujifunza wakati Mungu anatupea nafasi, lakini nadhani kwamba ikosi kitu umejifunza, kama ni nyimbo, kama ni ibada, kama ni chakula, kama ni kuwa mwaminifu, haikosi kitu tumejifunza. Amen.
Amen.
Maswali na kuongeza. Maswali na kuongeza. Samahani sana kwamba imekuwa kama ni mimi nimeongea peke yangu, sikuwa nataka hivyo, sijui, samahani sana, lakini swali kuongeza, tujaribu kujadiliana kidogo. Manake naona muda unatupea kisogo. Eti tumenyamaza, mimi nitauliza maswali. Ama kuna swali? Ya, uliza.
Nauliza hivi, tunaona Elija akiletewa chakula safari mbili.
Safari mbili kweli.
Ya kwanza ililetwa na kunguru, ya pili ililetwa na malaika. Yote ilikuwa inatoka kwa Mungu.
Swali mzuri sana. Swali mzuri. Nani anataka kujibu?
Mimi ningesema hivi. Malaika siku nyingi wakati tuliona mara tena wamehusishwa na chakula ni katika kitabu inaitwa Psalms chapter number 78. Wakati Daudi anasema kuwa watoto wa Israeli walililia vyakula
Cha malaika.
na Mungu akawapatia mana. Hawakutaka, walikuwa wanataka nyama. Kwa hivyo pia Mungu akape nyama. Unaona? Lakini kwa nini Mungu alitangulia kwanza na mana? Maana alijua hawa watoto wakikula
Nyama.
chakula cha malaika watapata ufahamu. Unaona? Na hiyo ufahamu ya kufahamu neno lake itafanya waingie Kanani. Lakini kinyume na hiyo wakakataa Mungu kwa kukataa mana, walikataa chakula ya malaika, kwa hivyo wakataka nyama. Na wote ambao walifurahia hiyo nyama, wakati bado nyama ilikuwa ndani ya midomo, wakakufa wengi, akianzia na wale wanono. Unaona? Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu siku zote. Kwa hivyo Elijah, hata tukiangalia bado maisha ya Elijah wakati alikuwa anakula nyama na ugali, si ndio alikuwa ameshatupa mikono na inaitwa kutupa tawe. Nasema acha ikue ikue, niue. Unaona? Na hiyo ni dhambi. By the way, hiyo ni dhambi. Kudespair hivyo ni dhambi. Lazima Mungu angepatia chakula Elijah chenye kitamsaidia kuelewa maneno spiritual sana kuliko maneno ya kimwili. Mimi nafikiria hivyo naweza.
Asante. Swali hilo tunaweza tukalijibu kwa urahisi alafu tunaenda kwa Biblia. Hebu niulize swali. Lakini hili litakuwa ngumu, acha niulize swali ambalo litakuwa rahisi kwetu. Simba anakula nyama, si ndio?
Mm.
Na chui na wengine.
Mm.
Ni Mungu anawapea chakula? Eh? Ni Mungu. Unajua kwamba Mungu hakuumba simba akikula nyama? Unajua hivyo?
Naam.
Mm.
Mama, unajua hivyo? Mama anataka andiko, acha apewe. Nisomee 11:6 Isaya. Mungu vile aliumba wanyama, hata uchunguzi ambao nilikuwa nataka kuuliza sijachunguza, nataka niende nichunguze, nilichunguze kama katika hiyo haki kama kuna nyama ilibebwa. Lakini kuna swali. Kuna uwezekano hakuna nyama ilibebwa kwa haki. Simba alipelekea nyasi. Sijasema, nasema naenda kufanya nini? Kuchunguza. Lakini wanyama waliumbwa bila kukula.
Nyama.
Nyama.
Na ili nithibitishe hivyo, si Eden yenye tulikuwa nayo hapa ndio tutarudishiwa. Si mnajua tukienda mbinguni miaka 1000 tutarudi hapa.
Mm. Mm.
Mama, si unajua hivyo? Hatutaenda kukaa mbinguni tuishi mbinguni milele. Tutakuja hapa, lakini sasa hii dunia itakuwa na dhambi na itakuwa imeumbwa upya, itakuwa kama Eden. Sasa sikizi ikizungumzia mbingu mpya na nchi mpya vile itakavyokuwa. 11 anzia hata 5.
Inasema, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia.
Twende.
Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo,
Mbwa mwitu atakuwa anakaa pamoja na mwanakondoo,
na chui atalala pamoja na mwanambuzi,
chui pamoja na mwanambuzi, ndama na mwana simba.
ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza.
Twende. Mtoto mdogo ataongoza. Twende.
Ng'ombe na dubu watalisha pamoja,
Ng'ombe na dubu
watalisha pamoja.
Watalisha.
Unajua dubu ni nini?
Bea.
Kwa hivyo watalisha pamoja.
Watalisha
Maliza tusikie watakula nini.
Watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe.
Ehe. Kwa hivyo kwa mpango wa Mungu na vile aliumba, simba hakuwa anakula nyama. Alikuwa anakula nini?
majani.
Majani. Lakini saa hizi simba anakula nyama. Na ukweli wa mambo ni kwamba Mungu ndiye anampea chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Thibitisho ni Zaburi 145 verse number 17. Ama tuanzie verse 16, 140. Anzia verse 16. Ndio sasa nionyeshe hiyo kunguru ni Mungu alikuwa amempea, lakini kwamba hata mlevi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatampea pesa aende akalewe, lakini hata mlevi anaamka asubuhi anaambia Mungu, naomba unipe pesa. Naomba unipe. Mungu kwa upendo wake, ikiwa huyu mlevi atafuata zile sheria ambazo mtu anafaa kufanya afanye kazi, Mungu hatamnyima pesa. Lakini hizo pesa hakuwa anataka zitumike katika ulevi. Kwa hivyo hata mwenye anakula nyama, mwenye analewa, mwenye anafanya chochote, Mungu sawa ndiye kila mibaraka yoyote, hata mibaraka yenye shetani ako nayo, Mungu ndiye alimpea. Lakini sasa kama tutafika mbinguni, hata kile ambacho Mungu amekiumba na akasema tusikule, si Mungu ndiye alikumba nguruwe?
Mm.
Lakini anasema tusi. Kwa hivyo kitu chochote hata kama ni Mungu aliumba, kwa sababu tunajua imekuja kwa sababu ya dhambi, tutakiacha. Amen. Soma hiyo mstari inasema, wote macho ya wote umwangalia.
Amen.
Macho ya watu wote ya kuelekea wewe,
Macho ya watu wote yanakuelekea wewe Mungu.
nawe uwape chakula chao wakati wake.
Umeanzia verse 15.
15.
Nawe unawapa chakula wakati wake. Sikiza.
Wafumbua mkono wako,
Mungu unafungua mkono wako,
wakishibisha kila kilicho hai matakwa yake.
unasibisha kila kilicho hai, kutoka inzi kwenda kwa wadudu wote, kwenda kwa mbuzi, kwenda kwa swara, kwa wanyama wote. Yeye anafungua macho, anafanya nini? Anawasibisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni chakula ambacho Elia alipewa, lakini hakikuwa kwa mpango wa Mungu ulio wa kweli.
Amen.
Kama vile Mungu alipeana watu wakule nyama lakini wasikunywe damu. Lakini is that perfect plan? Hapana. Hiyo ilikuwa ni option ambayo hata alipeana kwa sababu hakuna otherwise. Na ukisoma zaidi itakwambia Mungu alikubali watu wakule nyama ili wakufe haraka. Ushisoma koti kama hiyo? Hiyo lazima niwape kama umeshangaa. Alikubali wakule nyama kwa sababu wakati wa Nuhu watu walikuwa wamekuwa wabaya sana. Kwa hivyo Mungu akaona, imagine ukuwe mwizi na unakaa miaka 900. Nani ataishi?
Kula nyama bure.
Kula nyama ukufe, ukufe mapema. Mtumishi, tusomee CCH 223 paragraph number 2.
CD.
CCH, Counsels to the Church, pages 223 paragraph number 2. Kwa hivyo Mungu aliona watu wakiishi sana na ni maovu tu wanapanga, wacha niruhusu wakule chenye wanataka ili maisha yao angalau ifupike.
CCH
CCH 223 paragraph number 2. Na ukitaka kudhibitisha hivyo, mimi nimeenda hapa studio, tuko na game park hapo, nikauliza tu swali la ujinga. Simba ukaa miaka ngapi? Akaniambia simba mwenye hajagua, mwenye ameishi miaka mingi kabisa, simba ako na nguvu kabisa ni 25. Kwani anafaa kukaa miaka ngapi? 20. Hapo akufe. Na swara akaniambia swara kama hajagua hawezi akakaa chini ya miaka 40, anakaa 45. Swara anakula nyasi, simba anakula binadamu.
Nyama.
Enda kwa Wamaasai. Maasai wa miaka 20 ni mtu ako na nguvu, kijana ako na mwili. Enda uangalia miaka 60. Atakuwa ni mtu kama ameisha. Lakini enda uangalia watu ambao hawakuli nyama. Hata kuwa na mwili kubwa sana akiwa na 20, lakini mtu akiwa na 80, 70. Kuna mzee anajua anaitwa Mungai wa hapa Murang'a. Kabati hapo Kabati ukiingia hivi. Ndio miaka 78 tulienda huko mahubiri Malindi, tumekuwa siku ya mwisho tukasema sisi kama wanaume tuende tukaingia kwa bahari, tusitoke bila kuingia. Huyo mzee ndiye alikuwa anatushinda hata kuswim. Ako na saizi ako na 80. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakula vizuri. Soma.
inasema hivi: after the flood, the people ate largely of animal foods.
After the flood. Baada ya gharika, watu walikula sana chakula ambacho kinatoka kwa wanyama, ama walikula nyama sana.
God saw that the ways of man were corrupt
Mungu aliangalia akaona njia za mwanadamu ni potovu,
and that he was Disposed to exalt himself proudly against his creator
Na kwamba huyo mtu alikuwa amejizoesha kujiinua zaidi ya Mungu
and to follow the inclination of his own heart.
na kufuata matamanio ya moyo wake.
And he permitted that long-lived race
Na Mungu akaruhusu kizazi hicho ambacho kilikuwa kikiishi miaka mingi, miaka 930, 950, Noa alikufa akiwa na miaka 950. Watu walikuwa wakiishi miaka mingi hivyo, akakubali
to eat animal food to shorten their sinful lives.
wakule nyama ili afupishe maisha yao ya dhambi.
Soon after the flood,
Hapo tuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Soon after the flood, then this. Na hivyo ndio maana baada ya gharika
the race began to rapidly decrease in size and in length of years.
kizazi kikaanza kufupisha miaka ya kuishi na hata kimo.
Kimo.
Bwana Yesu asifiwe.
Watu wakaanza kukua wadogo.
Sasa ama Biblia iseme ndio tu nini? Unajua vitu ni mingi. Biblia iseme fungu moja kwa sababu
Hebu tupe fungu ya
Biblia iseme nipe ni 3:13 kama sijakosea. Isaya.
3:13 nasema, Bwana asimama ili atetee, Bwana asimama ili atete, asimama ili awahukumu watu.
Ehe. Hadi? Uko kitabu cha hiyo ni ile ya kuhukumu. Iko kwa Isaya. Nadhani 13. Hebu nikupe. Sijui mbona nataka kunipotea lakini ni Isaya. Okay, hebu anzia 11. Ninapoitafuta.
Ole wake mtu mbaya, shari itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mkono yake. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala.
Kidogo, okay. Hiyo pia hiyo tuna nini sana wakati ambapo tunaona mambo na uongozi, lakini dakika tu moja nasema tukule tukunywe kwa maana kesho tutakufa. Kidogo tu nakupea, inanipotea kidogo. Maana kesho tutakufa. Maana kesho tutakufa. Nilikuwa nasema Isaya. Yeah, ni 22 verse 13. Nilikuwa nasema 13, yeah, 22 verse 13.
Unasema ni Isaya?
22 verse 13. Hata anzia na verse 12 ili watu waelewe ni nini, kwamba Mungu katika hizi siku anasema watu watubu dhambi, si ndio? Si huo ndio ujumbe? Watu watubu, watu wapake majivu, kumaanisha watu wanyenyekee. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anasema, lakini sikia vile binadamu wanafanya. Soma.
Siku hiyo Bwana, Bwana wa majeshi, akawaita watu walie na kuomboleza
Siku hiyo Bwana wa majeshi akaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao
na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo.
na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kunywa mvinyo. By the way, hebu tulia kidogo. Si niwape assignment. Unajua mahali popote kuna club lazima kukuwe na butchery.
Kabisa.
Hao ni dada na unaona ukiona club imewekwa hapa, isipokuwa wewe ni msabato, enda uweke butchery. Hizo zinaendanisha. Mnanielewa? Club na zinaendanisha, ni ndugu na dada. Ndio maana unasikia ni kuchinja, ni kucheka cheka, na kukula, na kuchinja, na kuchinja kondoo, na kuchinja ng'ombe, na kukula nyama na kukunywa divai.
Nyama. Divai.
Sikiza vile wanasema, tule tunywe.
Tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa.
Kwa hivyo tukule na tukunywe, maana kesho tutakufa. Kwa hivyo nyama na divai ni kifo unakunywa ama ni kifo unatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nadhani inatupea nini kwamba hivi vyakula si vyema vya afya zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumza mengi. Nadhani labda kama kuna swali sawa.
Nauliza ingine hapo hapo tu.
Eh.
Tunafuga kuku nyumbani na mbuzi, kondoo, ng'ombe.
Eh.
Mimi sikuli na ninauza. Ni dhambi ama ni makosa?
Hiyo ni swali nzuri. Msingi ambao uko kwa Biblia ni kwamba kama unafuga, na unishike vizuri, kama unafuga roho nabii inafika mahali aliniuliza maswali kama hayo. Sasa tutafuga wanyama kama hatufai kukula? Kasema wanyama wafugwe kama utapata mbolea kwao na watakusaidia kwa kazi zako. Kuna mahali utaenda ambapo trakta haiwezi ikafika kulima na watu wanatumia ng'ombe kulima. Hii iko sawa. Tuko sawa?
Mm.
Lakini huyo ng'ombe akikufa mzike. Unanielewa?
Mm.
Kama punda akikufa si huwa anazikwa?
Mm.
Isipokuwa vile saizi watu wanataka kukula kila kitu. Kwa hivyo kama ni kuku, kama unamfuga kwa sababu ya mbolea ni vizuri. Kama unamfuga kama vile tuliambiwa tutunze wanyama wa Mungu, lakini kama unamuuza aende akachinjwe, sasa si ni biashara huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni tunaulizana tu hata kama tuanze kutafuta mambo. Tunaulizana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kufanya hiyo biashara sina kazi ingine. Na mi nafuga, si unaona kama hii kuna watu wale hata hawawezi wakakaa bila kukula hiyo nyama. Na mi nafanya hiyo biashara nikiwauzia. Ni dhambi tena?
Okay, sitaki kutoa nini kwamba na balance vitu viwili. Number one, nisiseme kitu nikufurahishe, ni muudhi Mungu. Unanielewa? Point ya pili, sitaki niseme kitu niongeze maneno ambayo Mungu hajasema. Tunaelewana? Kwa hiyo point nimeleta, hata hakuna andiko mimi natoa kwa sababu hakuna yenye iko mbele. Okay, hebu niwapee andiko moja kwanza ndio muelewe mbona na nini hivyo. Wana wa Israeli walikuwa wamekubaliwa kufanya hivyo. Unanielewa? Yaani hata mnyama wako akikufa nyinyi msikule kwa sababu amekufa. Lakini watu wengine wakikuja wape. Wana wa Israeli walikuwa wamekubaliwa. Lakini tena hata kama walikuwa wamekubaliwa, mimi naamini vile ambavyo tunaendelea, kama pia Ukristo wako unaenda ukiangalia mambo na hata ulishawahi hubiri ama unaweza kuhubiri ama utataka kuhubiria mtu nyama si mzuri, na ajua unamuuzia nyama, huyo mtu ni kama atakuwa na maswali. Ni kwa kuelewa kwangu, acha nikuonyeshe kwamba wana Israeli walikuwa wamekubaliwa kwanza. 14:21 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Walikuwa wamekubaliwa, lakini sasa vile ambavyo tunaendelea nadhani Mungu atatupea mwanga zaidi. Kama mimi kwangu, kwa kuelewa kwangu, mimi ng'ombe wa maziwa sitafuga kwangu kwa kuelewa kwako. Na kama nitamfuga si ng'ombe wa maziwa, ni ng'ombe wa kawaida, ili maziwa ambayo ninapata, maziwa ni dawa. Sijui kama mshaijua mtu hata akiwa maziwa hutumika kama dawa, hata mtu akiwa na kidonda, kama sisi mtu akichomeka mara moja upate yai la kienyeji umwekee hapo hiyo nini. Unanielewa? Kwa hivyo hizo vitu nitavitumia kwa matibabu. So ndio sitaki, naogopa kwamba niseme kitu, niseme mambo ambayo Mungu hajasema ama niseme ili kuwafurahisha na kumbe Mungu ako kinyume nao, lakini walikuwa wamekubaliwa. Wana wa Israeli hizo soma.
Msile nyamafu yoyote.
Ati
Msile nyamafu yoyote.
msile nyamafu yoyote ama msikule nyama yoyote ambayo amekufa mwenyewe. Ehe. Nyamafu, nyama imekufa. Tuko pamoja?
Mm.
Ehe.
Waweza kumpa mgeni aliye ndani ya malango yako.
Lakini mgeni akikuja unaweza kwa hivyo kwao ilikuwa ni naji, lakini kwao wangepeana. Kwa hivyo kuna huo mstari, huo ndio mstari ambao najua. Sijapata mwingine ambao nani. Kwa hivyo acha Mungu atusaidie vile ambavyo tunaendelea. Najua pia kuna mahali itafika hata mwenyewe uone hii labda siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niachie tu hapo nisije nikasema kumbe nimesema jambo ambalo silo lililo. Lakini mpaka hapo Mungu alikuwa amesema nini. Maybe vile unaendelea mwenyewe pia ukiwa unaelewa pia hizi nyama zina madhara, naamini kwa kuomba Mungu anaweza pia akakufungulia mlango mwingine. Inawezekana? Tunaweza tukamfungia Mungu wetu kweli limitation? Kwa sababu kama kitu inaweza ikaleta drought, hiyo kitu unafaa kuacha. Lakini kwa sasa wacha Mungu atuongoze vile ambavyo tunaweza tukaelewa. Nisikuwe wa haraka wa kujibu. Mama, nimekujibu? Umetosheka?
Ama nimeruka swali? Kuna mhubiri ukiuliza swali anaruka.
Naruka.
Sikuwa nataka kuruka, ni vile sitaki pia niongee mengi ambayo hayapo. Amen. Kuna swali lingine ama kuongezea tunapotaka kuomba? Naona masaa pia imetupia kisogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi, nataka kuambia kwamba nilifurahi sana kukuja nikaona kwamba bado mko na mnafunza imani. Amen.
Mm.
Amen.
Amen.
Hii safari si rahisi, lakini Mungu ametuahidi kwamba ikiwa tutakuwa wavumilivu, hakika atakuwa na sisi na mwisho atatuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba tuliambiwa tutalipwa mara 100 hapa duniani na tutalipwa mbinguni. Lakini mara nyingi sisi binadamu kulipwa kwetu, dunia imetufunza ni kuwa na utajiri, ni kuwa na gari, ni kuwa na pesa. Unasahau kwamba kuwa na amani na utulivu wa moyo, kuwa na afya ni malipo ambayo dunia yote haiwezi ikakupea. Pesa zozote haziwezi zikanunua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inawezekana huna pesa lakini uko na haki, uko na amani kwa familia yako, watoto ni watiifu.
Amani.
Unataka kulipwa nini tena? Sisemi Mungu hata kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba Mungu hata kubariki na utajiri na mali, lakini nasema kwamba kama kwanza amekuambia uzima wa milele nitakupea. Tuko pamoja? Amekuambia afya nitakupea na amekupea. Mwingine tu anatoka hapo tu kumenyesha ameshaugua homa, ameenda hospitali, lakini wewe hiyo ikupati. Watoto wako wanakutii, uko na furaha kwa familia. Matajiri, marais, hiyo ndio kitu wanaomba. Wanasema afadhali hata nikuwe maskini nikuwe na afya. Afadhali nikuwe maskini lakini nikuwe familia yangu nikifika nafurahia kukaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki na awajalie na awafanikishie kwa kila kitu mnachokifanya.
Amen.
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 Lakini chunga kwamba lazima tukue waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima, hiyo sio nini, lazima kama uko mwaminifu tujue tu hata hizo tunazozipata tu ni kwa neema, lakini hazitustahili. Kwa hivyo kama tuko waaminifu, mibaraka ya Mungu itazidi kuwa pamoja nasi. Amen.
Amen.
Asante pia kwa kupewa nafasi hii. Mungu apate kuwabariki. Wacha tukaweze kuomba, tukiomba Mungu kwamba wakati Elija anapoandaliwa kusimama, tukue miongoni mwa hicho kikundi na tusikuwe watu wa kuogopa katika kusema lililo kweli. Amen.
Amen.
Wacha tunyenyekee ili kuomba. Tunaomba. Siku ya mibaraka namna gani Bwana kuzichunguza siri zako ambazo Kristo umetuweka kuwa mawaziri wake. Ni upendo wako kwamba binadamu yeyote, kiumbe yeyote ajue ukweli na zaidi apate kuokolewa. Elija ni mfano mwema wa kikundi kitakachokuwa wakati wa mwisho, kitakachopigana na serikali, dini, kupigana Bwana na maovu yote ya ulimwengu. Kristo, ombi langu, ombi la wasikilizaji ni kwamba Kristo tuandae, tuneemeshe kwamba tukaweze kuwa waaminifu kama Elija alivyokuwa. Kasoro tulizo nazo, kama vile tumeona pia Elija alikuwa na kasoro hata katika ulaji, lakini ukapata Bwana kumfundisha. Kristo, tufundishe katika njia yako ya kipekee. Yapo maswali mengi tulio nayo moyoni, kuna shaka na shauku, lakini Kristo, hizi zote zinapata kuisha kupitia kukuamini na kufuata neno lako. Tujalie Bwana. Bariki familia hii, bariki Bwana wana wote walio hapa. Wacha Kristo, hata tunapoenda nyumbani tujihisi kwamba tumekujua zaidi, tumeona dhambi zetu na tukazitubu, ili tukaweze kuwa bora kuliko tulipoingia. Kristo, zidi kutuneemesha, zidi kujidhihirisha, ili ndilo ombi letu kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.